Fitness.
Kikubwa ni kwamba kwanza tunatoa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha siku ya leo baada ya miaka 24 kupata medali. Kwa hiyo ni jambo la raha, ni jambo la furaha, ni jambo la bashasha kama mnavyoona. Natoa rai tu kwa wachezaji ambao wametuletea medali mbili, medali za bronze, ni kwamba hii ni mwanzo, mwendelezo upo na utazidi kuwepo. Tulitoa ahadi za motisha na wamefanikisha, na mimi niwaahidi kwamba utekelezaji utaendelea. Niwaahidi kwamba pale popote ambapo panahitaji maandalizi, kwa sababu maandalizi ya sasa hizi yalikuwa ni mapema na ndio yaliyotusaidia mpaka kufika hapa tulipo. Nilishukuru vyombo vya ulinzi na usalama akiwepo Kanali Msumari ambaye tumeshirikiana naye bega kwa bega mpaka vijana wamefika hapa walipo hivi leo. Kwa hiyo na imani kabisa tutaomba tubishe hodi tena kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, lakini nishukuru na wizara, niwashukuru TOC, niwashukuru na kila mmoja wetu, coaches, wachezaji wenyewe kwa kujituma, waendelee kujituma kwa ajili ya taifa lao. Hii ni kwa ajili ya taifa lao, hii ni kuipeperusha bendera ya Tanzania, hii ni kuleta hamasa katika nchi yetu ya Tanzania katika mchezo wa boxing ambao ulikuwa umesinzia. Sasa hizi tunaona mambo ni mazuri, na tunatoa shukrani zetu kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa, kwa kuweka kipaumbele kwenye wizara ya michezo au sekta ya michezo. Tumeona ni michezo miwili ambayo tumeleta medali. Medali imekuja, medali ya riadha ambao wamepata medali ya shaba wenzetu moja, tunashukuru kwa hilo. Lakini vile vile tunashukuru Mungu kwamba sisi kama boxing tumepata medali mbili, tulipeleka wachezaji watatu, na lenyewe ni jambo la kumshukuru Mungu. Tunamwomba mama azidi kutuamini, sisi tuko pamoja naye, na sisi hatutoliangusha taifa letu la Tanzania na hatutoiangusha michezo kwa ujumla ikiwemo ngumi na michezo yote kwa ujumla. Tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunalitangaza taifa letu la Tanzania vema.
Kwanza saidie
Kwa majina naitwa Kasim Selemani Mbundike aka Mfupa Sokwe. Kujituma tu na kukaza kwa sababu haikuwa rahisi. Kulikuwa kuna mabondia wakali na mabondia mabingwa kabisa. Sisi tuliochukua medali, kuna mabondia walikuwa ni mashindano yalioisha, wao ndio walikuwa medalisti na wao wametoka mapema tu. Kwa hiyo sisi tumejitahidi mpaka kuchukua medali.
Mabondia mlienda watatu, na ni kitu gani ambacho mlikuwa mnakiongea kuhakikisha kwamba mnafikia malengo ambayo mmefikia?
Ndio. Tulikuwa tunajipa moyo, tulikuwa sababu tumeona kwamba ngumi ni zile zile. Pia mimi nilikuwa nimewekeana ahadi na ndugu yangu hapa Changalawe kwamba yeye akishinda na mimi nashinda, akishinda KO na mimi nilikuwa namlipa. Ndio ilikuwa tunaenda hivyo. Mimi nilikuwa sikubali, akishinda yeye na mimi nashinda, akishinda KO na mimi nashinda KO, mpaka hapa tulipofikia.
Anaitwa Yusufu Lucas Changalawe, ni bondia wa timu ya taifa. Namshukuru Mungu kwa hatua aliyotufikisha sasa hivi na kwa uwezo wake. Changamoto zilikuwepo nyingi mpaka kufika kwenye ushindi. Kwa ni jambo la kusema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa tunaishukuru na serikali ya Jamhuri ya Tanzania ya Muungano Tanzania kwa maandalizi aliyotuandalia, tumeweza kujiandaa vizuri na mpaka sasa hivi tulipofikia tumeweza kuiletea nchi yetu medali. Tunaomba waendelee kutusapoti katika mchezo wetu wa ngumi ili tuendelee kuleta medali zaidi na zaidi katika nchi.
Umesema changamoto.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.